Hifadhi za Taifa, mapori tengefu na misitu iweze kuwagawia wakulima na wafugaji ili waendeshe shughuli zao za kila siku. Lakini pia kamati iliagizwa kufanya mapitio ya sheria zote zinazohusiana na matumizi ya ardhi. Lakini pia kamati iliagizwa kufanya mapitio ya sheria ya vyanzo vya maji vyote vinavyozungumziwa kuwa na sheria ya mita 60. Lakini pia kamati ilitakiwa kuwasilisha mapendekezo yake juu ya mashamba yote yanayomilikiwa na ambayo hayajaendelezwa na yale ambayo hayamilikiwi kihalali ili kuweza kuwagawia wananchi waweze kufanya shughuli zao za kilimo na mifugo. Kamati ishafanya kazi yake, na baada ya kukamilisha kamati hiyo ya mawaziri wanane iliyoongozwa na waziri wa kilimo, waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi, imekamilisha kazi yake ya awali na imewasilisha ripoti hiyo au mapendekezo hayo kwa baraza la mawaziri lililofanyika leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2019, lililoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya ripoti mapitio hayo iligundua kuwa vijiji vyenye matatizo sio 366 tena bali ni 970. Kwa hiyo idadi ya vijiji 975, kwa idadi ya vijiji vimeongezeka. Na baada ya mapendekezo hayo, baraza la mawaziri limetoa maamuzi yafuatayo chini ya maelekezo ya rais wetu kama ifuatavyo. Vijiji 920 kati ya vijiji 975 vilivyo ndani ya hifadhi ya mapori yetu virejeshwe viende kwa wananchi, wapangiwe mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia mipaka irejewe upya na vijiji hivyo viweze kupatiwa hati na wananchi waendelee kufanya kazi yao za kila siku. Lakini pia serikali imeridhia kufuta mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,659.94 ambayo yamepoteza sifa ya kuwa hifadhi na yaweze kugawiwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za makazi, kilimo na mifugo. Lakini pia serikali imeridhia misitu ya hifadhi 7 yenye ukubwa wa ekari 46,715 iliyopoteza sifa nayo pia yatolewe kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za kila siku za makazi, kilimo na mifugo ili kuondolea kero ya ardhi ya uhaba wa ardhi kwenye maeneo hayo. Lakini pia serikali imeridhia kumega hifadhi za misitu 14 kwa ajili ya kilimo na mifugo ili nazo pia waweze kukabidhiwa wananchi waendelee na shughuli zao. Serikali imeendelea pia kuridhia kufuta mashamba 16 yasiyoendelezwa ambayo yanamilikiwa kihalali na yasiyomilikiwa kihalali ili yapangiwe matumizi kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za kilimo na mifugo vile vile. Ndugu wa Tanzania, tunatambua kwenye mapori yetu ya hifadhi kuna mita 500 zilizotengwa kama buffer zone au eneo kinga. Maeneo haya yalikuwa na vijiji ambavyo vina iko pale, ambavyo pia ni maeneo yaliyo karibu na misitu ya wanyama. Vijiji hivi kwa sasa viachwe viendelee na shughuli zao za mifugo na kilimo mpaka hapo maelezo yatakapotolewa tena. Kati ya vijiji 975 ambavyo nimevitamka awali, ambavyo kwa sasa vijiji 920 vimeruhusiwa kuendelea na shughuli zake, tuna vijiji 55 ambavyo bado havijatamkwa. Vijiji hivi vinaendelea kufanyiwa tathmini na kamati yetu, na tathmini hiyo itapokamilika, taarifa itatolewa kwenu kwa maamuzi, na uchambuzi wa kina utaendelea kufanywa pia na kamati hizo kwa kushirikiana na wananchi wenyewe kwenye maeneo hayo ili kupata mwafaka hapo baadaye.